Kuhakikisha kwamba mwenyekiti wa CCM anapata uungwaji mkono wa kisiasa kwenye kanda ya Ziwa. Hili linaweza kuthibitika na kauli zako wakati uko kanda ya Ziwa. Sasa swali langu mimi, kuna mahali ulifika ukasema watu wa kanda ya Ziwa tuko wote pamoja, tunahakikisha tunamuunga mkono Rais Samia. Swali langu mimi, kutokana na minong'ono hii ambayo hata wewe jukwani ulivyokuwa unasimama unaonyesha kabisa kuna sintofahamu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa uungwaji mkono wa serikali kwa kanda ya Ziwa. Swali langu mimi kwako, unaamini kwamba wewe utasaidia kurudisha imani ya serikali ya awamu ya tano kanda ya Ziwa regarding minong'ono hiyo na hata kauli ambazo wewe ulikuwa unazitoa? Swali la mwisho, tunaona kweli serikali inatekeleza miradi kama ulivyoeleza hapo, masuala ya maji, lakini Makonda, mtaani huko sisi tukikaa, kelele za uzembe serikalini, uwajibikaji wa watendaji wa serikali, masuala ya rushwa ni kama vitu ambavyo sasa vinaanza kurejea. Watu wanaweza kupiga kelele hawasikilizwi. Swali langu mimi kwako, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye dhamana tunakizungumzia hapa, kinatathmini vipi kwanza swala la uwajibikaji wa watendaji? Kwa sababu hata wewe kama ulifika Geita ukaanza kupiga simu kwa waziri kwamba kuna shida, maana yake ni kwamba wewe kuna watendaji wa serikali hawakutimiza wajibu wao. Sasa kwa sababu wewe umepata nafasi ya kufika Geita, sasa tujiulize, walioko Tandahimba, walioko Mtwara, walioko Arusha watakupata lini ili wewe utoe maelekezo? Ndio unapojenga msingi kwamba je, kwa sasa hili swala la incompetence ya serikali, watendaji wa serikali kuona kwamba mambo yamekuwa zigizaga na swala la rushwa, msimamo wa chama au tathmini ya chama pamoja na tathmini yako wewe ambaye umefanya ziara, unaonaje jambo hili na mmejipangaje kuhakikisha kwamba nidhamu ya watendaji wa serikali ambayo ilionekana kurudi kwenye serikali ya awamu